Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imetekeleza miradi ya kufikisha huduma ya mawasiliano katika kata tano ambazo ni kata ya Kanoge ambapo kuna mnara wa Airtel umejengwa katika eneo la Ulanga, Uwoya katika eneo la Uhindi, Ichemba eneo la Ichemba yenyewe, Igombe Mkuru katika eneo la Imara na Mwongozo katika eneo la Mwanditi, ambapo minara hii imekamilika na inatoa huduma ya mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, minara ya kata za Kanoge, Ichemba, Igombe Mkuru na Mwongozo inatumia teknolojia ya 2G, 3G, hivyo inatoa huduma za mawasiliano yenye kasi kubwa, na mnara huu uliopo kata ya Uwoya unatumia teknolojia ya 2G peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Uwoya imeingizwa kwenye mpango wa kuboresha huduma ya mawasiliano yenye kasi na zabuni yake itatangazwa katika awamu ijayo kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, serikali itafanya tathmini ya upatikanaji wa huduma ya mawasiliano ya simu yenye kasi kubwa katika kata za Mwande, Silambo na Makingi katika mwaka wa fedha 23/24. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Rehema Juma Migila, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali lingine ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali lakini na maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kabisa minara ya simu au huduma za simu zinafanywa kibiashara, na mwananchi anaponunua vocha yake au internet anadhamiria apate huduma kulingana na pesa au aliyoweka. Lakini cha ajabu, kutokana na kasi ndogo ya hii minara au hizi huduma za simu, mwananchi anafikia muda wa kutumia ile fedha yake unakwisha, ili hali hajapata huduma aliyoikusudia. Sasa swali langu, je, kwa kuwa hizi pesa za hawa wananchi wangu zinakuwa zimetumika na hawajapata huduma, je, haya makampuni ya simu yako tayari kuwafidia hawa wananchi wetu ambao pesa zao zimetumika bila kupata huduma, kwa sababu inaonekana huu ni wizi kama wizi mwingine?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa labda niseme kuwa minara ambayo imejengwa katika hizi kata nne ambapo Mheshimiwa mbunge ameonyesha kulalamikia huduma inayotolewa pale, inatoa huduma ya 2G peke yake, haijaanza kutoa huduma ya 3G. Sasa mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunaenda ku upgrade minara hii ambayo ilikuwa inatoa huduma ya 2G kwenda kwenye 3G, ambapo tukishafikia kwenye 3G na 4G, maana yake kwamba Mtanzania na mwananchi wa Ulyankulu ataweza kutumia huduma ya intaneti bila kuwa na changamoto yoyote ile. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Nyamoga, nimekuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kata ya Masisiwe haijawahi kuwa na mnara wala mawasiliano tangu uhuru wa nchi yetu. Je, ni lini serikali itajenga mnara katika kata hiyo ili wananchi waweze kupata mawasiliano?
Asante kwa swali fupi kabisa, tunategemea na majibu pia mafupi hivyo hivyo. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 2021/22 serikali ilileta vijiji ambavyo vinaenda kupatiwa mawasiliano ikiwemo kata ya Masisiwe, na Mheshimiwa mbunge tayari tushawasiliana na iliingizwa kwenye mradi wa Tanzania Kidijitali, mradi ambao umefunguliwa tarehe 31 Januari mwaka 2023. Hivyo basi mchakato wa tenda utakapokamilika tutajua kwamba ni mtoa huduma gani ambaye amepatikana kwa ajili ya kufikisha mawasiliano katika kata ya Masisiwe. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Moni, mbunge wa Chemba, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kata ya Tumbakose na kata ya Kimaa mawasiliano ni hafifu sana kwa sababu hakuna minara. Naomba kujua commitment ya serikali ya kwenda kujenga minara maeneo hayo. Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Moni, mbunge wa Chemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ambayo hayana kabisa huduma ya mawasiliano, tunatumia sheria yetu namba 11 ya mwaka 2006 iliyoanzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote kwenda kufikisha mawasiliano katika eneo hilo. Lakini kama mawasiliano ni hafifu, kuna changamoto ya ubora wa mawasiliano. Kwa sheria yetu namba 12 ya mwaka 2003 iliyoanzisha mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania, tunaielekeza mamlaka ya mawasiliano TCRA iende ikapime ubora wa mawasiliano ili tujiridhishe changamoto iko wapi, ili tuhakikishe kwamba wananchi wa Chemba wanapata mawasiliano ya uhakika na ubora unaotakiwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi. Katika jimbo la Newala Vijijini kuna changamoto kubwa ya mawasiliano hasa katika kata za Chitekete, Makukwe na baadhi ya vijiji vya Nambali na Mkomatu. Je, ni lini serikali italeta mawasiliano katika maeneo husika? Asante.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maimuna, mbunge wa Newala Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Newala Vijijini lina changamoto na mimi nilishafika kule, lakini jimbo hili baadhi ya kata tuliziingiza katika utekelezaji wa miradi wa Special Zone and Borders, lakini vile vile baadhi ya kata tumeziingiza kwenye mradi wa Tanzania Kidijitali. Pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Waziri pia amepanga timu moja ya kuzunguka na kujiridhisha katika maeneo ambayo yana changamoto kubwa ili tuwapatie kipaumbele. Tunaamini kwamba timu hiyo itakapoleta majibu ya tathmini, waheshimiwa wabunge tutaweza kuwahudumia, kwa sababu ni dhamira ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata huduma ya mawasiliano. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, Mheshimiwa Ali Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini, swali la mwisho la nyongeza kwenye wizara hii.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya swali la nyongeza. Katika jimbo la Kilwa Kusini, kata za Kikole, kata ya Kiranjeranje hususan kijiji cha Makangaga, kata ya Nanjirinji hususan kijiji cha Nakiu na kata ya Limaria hususan kijiji cha Mangisani na Kisongo, hakuna kabisa mawasiliano. Nini mpango wa serikali kwenda kujenga minara kwa ajili ya mawasiliano katika maeneo hayo?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kilwa Kusini kama ifuatavyo. Serikali dhamira yake ni kuhakikisha kwamba inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Na sisi kama serikali, maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja, naomba niyapokee ili tuende tukayatazame kwa upana, tutume timu maalum ikafanye utafiti na tathmini ili tujiridhishe kwamba tatizo kubwa ni mawasiliano hafifu au hakuna kabisa, ili tuweze kuona kwamba ni njia ipi inaenda kutatua tatizo hili. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.